Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God again.
Nashukuru Mungu kwa mahali hapa.
I thank God to be in this place.
Ni siku mingi sana.
It's been many days
Kufuatana na shift schedule yangu,
because of my work schedule.
natumika weekend tena usiku.
Now I work weekends at night.
Ndio maana siku naonekana, lakini mimi ni member hapa.
That's why you could not see me, but I am a member in this church. Hallelujah. Hallelujah.
Namshukuru Mungu sana tena sana.
I thank God so much and so, so much.
Sina kia kumpatia,
I have nothing to give him,
lakini namtolea maisha yangu.
but I give him my life.
Amen. Amen.
Batu Mungu ni mwema.
People, God is good.
Mungu amenishangaza.
God has surprised me.
Alafu Mungu amenitendea makuu.
And God has done great things for me.
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa kenda,
It was last year in September.
Mloko wangu wa mwisho aliitisha mtoto wangu kutoka Kinshasa kwenda Bukavu.
Our last born called my child from Kinshasa to going to Bukavu.
Mnajua hali ya nchi yetu
You know how the situation is right now in Congo.
na hivi vita ilitokea kule.
And the war started.
Vita ilikuwaka lakini ikafikia Bukavu nayo naanguka.
The war has been there, but there's a time where it was peace, and now it came to a time where Bukavu, the war started again.
Alafu mtoto wangu alikutaniwa kule.
And my child was there,
Mtoto wangu wa pili.
My second born.
Kisha mloko wangu akaniambia, mie nataka kuondoka na watoto wangu, kama kugisi utafute njia umuitishe mtoto akutane benzake Kinshasa.
And my young siblings told me, I'm about to live with my children, so if there is a way you can call your child to come so we can meet in Kinshasa.
Vile nikaamua, wakati Bukavu ilianguka ilipita kama wiki mbili sikumbuke, bato ikaanza toka Bukavu kwenda Goma.
And when Bukavu, the war started, it was about 2 weeks, people started leaving from Bukavu going to Goma.
Alafu bato ya kwanza ilienda, ya pili, ya tatu, nikamwambia mtoto naye aende.
So the first ship went, the second one, the third one, I told my child to go.
Nikamtumia ticket, ilikuwa tariki 22, siwezi hesabu ile tariki ya maisha yangu.
I sent the ticket. I will never forget this date. It was the 22nd.
Ilikuwa mwezi ya pili.
It was in February.
Alafu mtoto akatoka Bukavu na bato.
And my child left Bukavu with the ship.
Akafika Bukavu, akaenda Goma.
He went to Goma.
Wakati alifika Goma inafaa ingie, akamate bus Goma Uganda.
So when he went to Goma, he was supposed to take a bus to get bus from Goma going to Uganda.
Basi mwenzake mtoto ndio alikuwa anamsindikiza.
He has his friend was accompanying him.
Basi wanachukua basi ku petite barrière, yeye akampeleka ku grande barrière.
So they took the bus going to one station and they went to a different station.
Akafika pale unaya batoto akamwacha akampatia tu mtu muvukishe mfanyie vile, ule ni kinwa ayo Kiswahili mzuri.
So when they got to the border, they just left him there and they're like, just help him to cross the border. And he didn't know very good Swahili.
Na mtoto akaenda akafika pale bakamgongea ku passport yake.
And my child got to the border and they gave him the visa to cross the border.
Walipomgongea ajui njia ya kwenda.
When they gave him the visa, he didn't know where to go.
Na si wote tuko hapa tunajua nchi yetu, majirani yetu.
And we all know here how our country, the situation is.
Banafuatilia kila kitu.
They go into every detail.
Sasa balimuona tu iko hangaika hangaika bakamuona deja suspect.
When they saw him was just wandering around, they suspected him.
Bakamufata,
They found him
bakamufunga.
and they put him in prison.
Wakamwambia leta simu.
They told him, bring your phone.
Wakati walipochukua simu,
When they took the phone,
ma message za vita, za kutukana Kagame, za nini, ndio zinaela msimu.
so they searched and they found all the bad messages about talking of the president and you're not supposed to do that.
Mara moja bakasema nderamu.
And they said he was the suspect.
Bakamupiga fimbo.
They beaten him very badly.
Sasa mie huku niko naongea na mtu wa Uganda, mimi najua aliingia kwenye basi atafika Uganda, ilikuwa atafika dimanche.
I was here communicating with somebody who was in Uganda,
Dimanche asubuhi yule kaka nalamukia mabasi yote anapita mtu haiko. Basi
knowing that he will arrive in Uganda on Sunday, and in the morning, every bus came and he wasn't in any of the buses.
nilikuwa mkazi, ilikuwa Sunday.
I was at work that day, was on Sunday.
Juu kule ukikucha huku tuko saa 6
Yeah, because when it's morning in Africa, here it's about midnight.
nilikuwa kukazi, namuuliza kaka unamuona?
I was at work.
Oh, simuone. Uende kufasi nyingine simuone. Basi
I was calling the person in Uganda, be like, did you see my child? They're like, no, I can't see them.
mimi ni mtoto wa Bukavu, nakomalia Bukavu. Unajua majirani.
I grew up in Bukavu. I know the neighbors around.
Wakati nilisikia tu mtoto haonekani,
When I heard that my child was not being found,
nikasema sai sasa ni Mungu na maombi.
I knew at this point it's God and prayers only.
Nilianza maombi kule kukazi.
I started praying while I was at work.
Kitu muhimu wenyewe mimi nataka kugusia.
The most important thing I want to touch base here,
Wandugu, tusiko tu na tabia kukuya kukanisa kama kawaida.
don't just come to church as usual.
Mukanisa unapaswa kuwa na kitu yenye unamfanyia Mungu, utamkumbusha wakati wa shida.
In church, you have to have something that you do that you remind God when it comes to trouble.
Wakati wa magumu unaambia Mungu nikumbuke kwa kazi yako fulani.
In time of trouble, you will tell God, remember my work.
Mie Mungu aliniita kumtumikia na pesa zangu.
God called me to serve him with my money.
Mie nakuwa partenaire
I support the ministry
kusiesha Kampala hata niko hapa.
from Kampala until here.
Kila mwezi napasha support kazi ya Mungu, ni engagement nilikamataka.
Every month I have to support the church because that's my responsibility I took.
Sio kusema niko na hela mingi, sio kusema nini, lakini ni wito.
It's not that I have a lot of money, but just, that's my calling.
Naweza hata hapa wakati mchango inakuwaka mimi sikuwa kinaangalia pesa kutolea Mungu.
Even here, you all know when it comes to contribution, I don't look at the money to give to God.
Basi nilikamata tena hela nikatia kwenye envelope.
I took the money again, I put in the envelope.
Nikamwambia Mungu hii hela ni ya ukingo.
I told God, this money is for this reason of my son.
Nikaanza maombi ile Sunday
I started praying that Sunday without eating, without drinking, without taking shower, without brushing my teeth.
bila kula, bila kunywa, bila kunawa, bila kusukula kinywa, niko amulilia Mungu.
I was crying unto God.
Nakumbuka ile dimanche nilikuwa hapa, reverend ule wa mzungu alihubiriaka.
I remember that Sunday I was here, the Bishop Mike was here.
Anasema unapaswa kuya kujikamata en charge.
He said, you have to hold yourself accountable.
Kama wakati wa shida usikuwe tu kila kitu pastor niombee, fulani niombee, na we peke unapaswa kuwa kujua kujiombea.
He said, in the time of trouble, don't be calling pastors. You have to stand alone as yourself, praying for yourself.
Bandugu, nilililia Mungu.
That day I cried unto God.
Sikwambia hata mtu, hata bandugu yangu hawakujua.
I didn't tell anybody. Even my siblings didn't know it.
Niliingia kushambre, nilianza ile priere, unasikia maombi.
I went in my room. I started deep prayers.
Maana niko naongea na Mungu hivi.
I was speaking to God face to face.
Namwambia Mungu, mtoto wangu, mimi sitalia, sitaki maiti, sitaki habari ya kilio.
I was telling God, my child. I said, God, I'm not going to cry.
Mimi najua kule bakikufunga swati unakufa.
I don't want the dead body.
Donc ni kukufa tu, haiko hata swati.
You know, back home when they put you in prison, you are going to die. Nothing else.
Na kitu zaidi ilikuwa inaniogopesha, ajue Kiswahili.
And the most important thing was scaring me, my son doesn't know Swahili.
Mimi nasema watasema tu huyu kabisa ni kadogo, njoo wale basoda wenyewe Tshisekedi ko natuma huku njoo hapo.
I know they will say for sure you are the soldier that the Tshisekedi is sending.
Basi nilimwambia Mungu, Mungu mwenyewe anatumikiaka na hela zangu.
I told God, God, that I serve you with my money.
Nikumbuke Mungu wa Ezekiel.
Remember me, God of Ezekiel.
Ulituma mtumishi wako ende mwambia kama atakufa. Mungu wa Ezekiel
You send your servant to tell Ezekiel is going to die, but Hezekiah said, I won't die.
aliangalia kwenye ukuta akakukumbusha, Mungu nikumbuke, nikumbuke.
Hezekiah looked at the wall and said, God, remember my work.
Na wewe Mungu ulibadilisha kifo kumaisha.
And God, you changed death to life.
Sasa hii Mungu na mimi nataka nikuone.
At this time, I want to see you.
Kwa sababu Biblia inasema ni wewe ule jana, leo na hata milele.
The Bible says you are the same yesterday, today, and forever.
Kama ulifanya na Ezekiel, pourquoi pas mie?
If you did with Hezekiah, you're going to do it with me.
Banduku niliomba.
My brethren, I prayed.
Unasikia kuomba.
You know praying?
Manake sijui.
I prayed very, very hard.
Wakati ilifika ilikuwa dimanche ndio ifalia afike Uganda.
He was supposed to be in Uganda on Sunday.
Tukaanza wasiwasi, ule kaka tukaanza pita pita, akakontakte kaka mweko Kisenyi.
We started contacting everybody at the office.
Lundi atuwe kwenye mtu anakuwaka.
On Monday, we didn't know where my child was.
Mardi
On Tuesday,
ule mtoto wa petite sœur mwenye alimwacha ku Grande Barrière akaenda uliza ku frontière, bakamwambia ndio balimfunga. Nani alimfunga? Bakamwonyesha mwalimufunga. Njo vile tukawia sasa kama iko Mogoma.
So the friend went to the border and asked what happened. They told him they put him in prison. That's how we found out.
Mogoma tutamtosha koje?
How would we take him out from the prison?
Tutamufika ako je?
How would we reach there?
Haiko aba wasoda betu wenyewe unaweza ongea tu naye hivi na mnasikilizana binaishia pale.
It's not this kind of our police officer that you can talk and finish the business.
Lakini kitu nitamshukuru Mungu.
But one thing I will thank God.
Antuka Mungu alijitukuza.
God glorified himself.
No, ule kaka wa Kisenyi Mungu alimtumikisha.
God used the young man at the border.
Kila afande mwenye alikuwa anakutana naye,
Every soldier that was meeting him,
Mungu alikuwa anarahisisha tu namna kimungu, hapana mkimwili.
God was making every way possible and easy. It was not fleshly, it was spiritually.
Basi wakati ilifika Wednesday tukapata ule afande mwenyewe kuna iko mikono.
So on Wednesday, we found the police who was at the border.
Afande anasema sijue kama akingaliki, chunga nitume mtu ende angalie.
He said, I don't know if he's there. Let me go and check. Let me send somebody to check.
Pale mimi niko naomba tu.
And there I was praying.
Akaenda kule bakasema ndio iko.
They went there and they say, yes, he's here.
Sasa aliniambia kwa ndio iko, nikashukuru Mungu.
When they said he was alive, I thank God.
Tamfungula kesho. Nikienda ku prison tamfungula.
Say, if I go to the prison tomorrow, I'm going to set him free.
Habari ya kufungula inaanza kesho, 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 mpaka wiki mbili.
They started tomorrow, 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 tomorrow. And until 2 weeks passed.
Pale siko naenda kukazi, utaenda kukazi je?
I was not going to work. How could I go to work?
Siende kukazi, maana niko tu.
I was not working. I was just there.
Sasa ilifika vendredi, mimi naambia Mungu wiki ya pili nisiende kukazi, nyumba kila kitu ni mie. Bitakuwa Mungu.
When he reached on Friday, I was like, God, I'm not working. I'm not paying. How am I going to live without working?
Nikamwambia Mungu hii vendredi niko naenda kukazi.
I told God, this Friday I'm going to work.
Lakini mbele niende napenda nisikie mtoto wangu yuko mzima, nimusikie.
But before I go to work, I want to hear that my child is alive.
Ni wewe Mungu mwenyewe Elia aliomba kwa shusha moto.
You are the God that Elijah prayed and you bring the fire.
Leo mimi napenda mbele niende kukazi nimsikie mtoto wangu.
Today, before I go to work, I want to hear my child.
Naenda kukazi 17h
I was supposed to go to work at 6, 5.
5. Wakati ilifika 11h
When he reached 11
11 am ya hapa,
a.m. here,
nikasikia ule kaka ananiita
I had a phone call.
pale, kisha kutuma pesa.
After I already sent the money,
Pesa hizo haziko za kuhesabia, za kukulisha wale bafande, pesa tu pesa.
I was sending money daily.
Ni tuma 400, tuma 300, tuma, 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 ilifika hata 1000 na bitu.
Send 400, send 300, send, send, send. I sent almost 1,000 plus.
Ndio nasikia ule kaka ananiita,
Then he called me.
"Mère, mère, niko naye."
He said, Mama, I have your son here.
Oh. Inafaa ukuwe wewe ndio utaelewa.
You have to grow for you to understand what I'm talking about.
Mama niko naye na sasa, ha?
Mom, I'm here with your child.
Mara moja katia video.
I told him, put up video call.
Naona mtoto wangu anagonda. Afu wiki mbili aonake nje, aonake jua, aonake nini, iko tu.
I saw my child was very thin. 2 weeks he couldn't see the sun, seeing nothing.
Banduku, nilishukuru Mungu.
Brethren, I appreciated God.
Nikaambia Mungu
I told God,
nitatoa sadaka ya shukurani mtoto wangu akitoka.
I'm going to give a Thanksgiving offering when my child get out.
Njoo vile mtoto alitoka akalala Gisenyi Rwanda kwa ule kaka.
And my child was out and he slept there in Rwanda.
Samedi akaenda Uganda.
On Saturday, he went to Uganda.
Ilikuwa sikumbuki tarehe. Anafanya Uganda à peu près 3 weeks Uganda.
He stayed in Uganda about 2 weeks.
Vendredi, hii vendredi
On Wednesday, this Wednesday, Friday, he arrived in Kinshasa.
alifika Kinshasa. Nasema jina la Bwana libarikiwe.
I glorify the name of the Lord.
Mungu ni mwema sana.
God is so, so good.
Namshukuru Mungu.
I appreciate God.
Hallelujah, hallelujah.
Asante Mama Blessing. Oh, powerful.
Hallelujah.
Hai.
Amen, amen. Hallelujah.
Mungu ni mkubwa.
Amen.
Pigia Bwana makofi tena. Dada yetu ni mzima. Our sister, she's alive now. She is in the Kinshasa.
Amen.
Pia ushuhuda wa Gaston last week ile nyingine, dada yetu kwa Kinshasa na yeye.
We also heard Gaston's testimony also about 2 weeks ago.
Yeah. Kongo hali ni mbaya.
Congo, the situation is not good, especially on the east side.
Na hasa East. Ndio sisi tumetoka East.
And we are also from the east.
Mimi kwetu ni Baraka huko.
I'm from Baraka.
Ukongo ya Ubwari. Hali ni mbaya Kongo.
The situation is not good in Congo.
Lakini bado Mungu ni mwaminifu.
But still God is faithful.
Mama Blessing amesema nini?
What did Mama Blessing say?
Ukipatwa na matatizo utamwambia Mungu nini?
When you go through problems, what are you going to remind God?
Alimwambia Bwana kumbuka.
She told God, remember.
Na kwa kusema ukweli, Mama Blessing ili kanisa kwanza ni mama ambaye ni mtulivu, hatangitangi.
She is a woman who's faithful and she's not everywhere. She's very humble.
Sio mama wa vikundi vikundi.
She's not a woman of groups.
Eti tumetoka Uganda njoo ili kanisa.
She's not a woman who says she's from Uganda, so she goes with that group.
Tulikuwa wote Uganda, tulikuwa wote Bukavu, lakini amesimama na ili kanisa hata kwenye matoleo.
She has stood with this church, even in her giving.
Na aliwaambia Bwana akumbuke.
And she told God, remember.
Mungu huwa anakumbuka.
God remembers.
Mungu atakumbuka nini?
What will God remember about you?
Ukipatwa na matatizo,
When you go through problems,
kuna process inaendelea, migration, uwezo wako umefika mwisho. Mungu utamkumbusha nini?
there are issues going on the immigration.
Simama na Bwana.
What are you going to remind God?
Atuongelee tu swala la kutoa hela.
We're not talking about just giving.
Kusimama na Bwana kuna njia nyingi.
There are many ways that you can work with God.
Hata kuosha choo cha kanisa ni kazi.
Even to clean the bathroom is still work.
Hata kuvaa mkani, Mungu kumbuka kazi nimekutumia ndani ya nyumba yako, nilikuwa nakuja asubuhi kuosha kanisa. Ni kazi pia, sio tu hela.
Even vacuuming the church is also something that you can remind God that you do in church.
Kumnunulia mchungaji shati ya medium ni kazi nayo.
Even to buy your pastor's shirt that's medium is also a work.
Utasema Mungu kumbuka nilimnunulia mchungaji shati.
You say, God, remember I bought your servant a shirt.
Sasa wewe endelea kuwa mgumu,
Continue being hard.
kuna siku yatakufika.
One day it will come to you.
Money is not everything. Kuna wakati tu utamhitaji Mungu.
Money is not everything. There's a day that you will need God.
Oh, hallelujah. Baba, tunasema asante kwa sababu ya ushuhuda huu wa ajabu.
Yes, Lord.
Sifa na utukufu Bwana vikurudie. Ni Mungu wa madhabahu hii. Madhabahu hii ni ya kweli. Kazi ya madhabahu hii Bwana ni kuwapatia watoto wako majibu. Watu wanakuja hapa na mizigo. Kazi yako Bwana ni kuwapatia majibu. Wape majibu, maana hakuna mwingine anayeweza kuwapa majibu. Ni wewe tu Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya mtoto Mama Blessing. Asante Bwana kwa sababu ya kile ulichotenda.
Yes, Lord.
Asante kwa sababu ya kusimama na mtumishi wako. Nasi kama kanisa tunasema sifa zote na utukufu zikurudie wewe Yesu. Si tunashuka chini, Roho Mtakatifu kainuliwe milele yote. Kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi.
Amen. Let's clap for the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.